Wanajeshi nchini Sudan wamemkamata Waziri Mkuu Abdallah Hamdok pamoja na mawaziri kadhaa wa kiraia na viongozi wa vyama vya siasa vinavyoiunga mkono serikali katika kile kinachodhihirika kuwa mapinduzi ya kijeshi. Wizara ya mawasiliano ya Sudan imesema vikosi vya pamoja vya jeshi ndio vimehusika katika kadhia hiyo na kuongeza kuwa Waziri Mkuu Hamdok amehamishiwa mahala pasipojulikana baada ya kukataa kuunga mkono mapinduzi hayo. Ukamataji huo umekuja katika kilele cha mzozo kati ya maafisa wa kijeshi na wale wa kiraia waliogawana madaraka tangu Agosti 2019 kufuatia kupinduliwa kwa Rais Omar al-Bashir miezi kadhaa kabla. Marekani imeelezea kushtushwa na matukio hayo. Wizara ya mawasiliano imesema huduma za internet zimekatwa kote nchini na barabara kuu na madaraja vinavyoiunganisha mji mkuu wa Khartoum vimefungwa. Wizara ya mawasiliano imemnukuu Hamdok akiwatolea mwito raia kuingia mitaani kutetea mapinduzi kwa njia ya amani. Mkuu wa serikali ya mpito Jenerali Abdel Fattah al-Burhan anatarajiwa kutoa tamko muda wowote kuanzia sasa.